The unique way of God. The unique way of God. Njia ya kipekee ya Mungu. Njia ya kipekee ya Mungu. Tuko katika mazingira ama dunia ambaye kila mtu anatafuta njia kuweza kufika mahali ambapo amekusudika ama mahali angelitamani. Ndio maana wengi tumejitafutia njia tofauti tofauti, angalau uone mafanikio katika maisha yako, angalau upate amani katika maisha yako, uweze kuwa na tumaini la maisha yaliyopo na hata yajayo. Kuna watu wanatafuta njia waondoke katika taabu ambayo shetani amewagandamiza kwayo, waondoke katika taabu ambayo walizaliwa kwayo. Na ndio maana kukuchapo asubuhi na mapema, kila mmoja anatafuta njia gani anaweza akapitia angalau maisha yake yabadilike, angalau biashara yake iinuke, angalau familia yake ipate amani, angalau Mungu amwepushe na vile vitu ambavyo ameishi kukumbana navyo. So njia ni nyingi, na hata katika Biblia tunaona kitabu cha Methali anatuambia kwamba kuna njia kwa macho ya mwanadamu inaonekana ni nzuri. Hiyo ina maana ni mwanadamu amejichagulia na imepatiana mwanadamu faida, imemtatulia mambo fulani, na ndiyo maana inaonekana ni nzuri kwa macho ya mwanadamu. Lakini jambo la kushangaza hapo mwishowe tunaipata katika kitabu cha Methali mlango wa 14 mstari wa 12. Maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwishowe wake ni njia ya mauti. Haleluya! Yaani hii ni njia ambayo mwanadamu ameipitia na ameona usawa, labda ameona afueni kwa maisha, labda imeleta jawabu katika maisha yake, katika ndoa yake, katika fedha zake ama biashara yake. Lakini tunaambiwa mwishowe ile njia inaleta mauti, kumaanisha kwamba haijahusisha Mungu, haiko katika mpango wa Mungu. Hiyo ni njia ambayo inaleta mauti mwishowe. Na pia zipo njia tofauti tofauti ambazo tunatafuta, lakini maandiko inatuambia kwamba there is a unique way of God. Kunayo njia ambayo ni ya kipekee ambayo Mungu anaitumia, na akishaitumia kwa ajili ya maisha yako unaweza kufika mahali ambapo Mungu amekusudia. Unaweza kuishi maisha ambayo Mungu alitaka uishi. Unaweza kuona kile kitu ambacho huenda umetamani kwa maisha yako. Haleluya. Sasa hapa ndio tunajifunza katika kitabu cha Hosea mlango wa 6 mstari wa 4. Inasema kwamba mwanadamu anaangamia, watu wangu wanaangamia. Hosea 4:6. 4:6, samahani, sio 6:4. Inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tukwamie hapo. Wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa. Hawajapata knowledge ya kuelewa which is the way of God. Hawajapata maarifa ya kutambua ni njia gani wangeweza kuipitia. Sasa ukisoma Isaia mlango wa 48 mstari wa 19 na mstari wa 17, 48 mstari wa 17, Isaia, Mungu anasemaje? Anasema hivi, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye upate faida, nikuongozaye kwa njia ipasayo kuifuata. Haleluya. Anakupatia knowledge, anakupatia ufahamu kwa njia ya mafundisho, alafu anakupatia mwongozo wa njia ambayo ungestahili kuipitia. That means ya kwamba hauwezi kuelewa njia ya Mungu pasipo kupata ufahamu kutoka kwake. Na ndiyo maana kuna watu wengi Mungu akiamua kutupitisha njia zake tunatoroka. Mungu akiamua kutupitisha njia zake tunaacha, tunavunjika moyo, tunakata tamaa.
Kwa sababu njia ya Mungu si njia ya mwanadamu. Inaweza kuwa haina usawa machoni mwako. Inaweza kuwa haina tumaini katika safari yako. Inaweza kuwa haina furaha. Njia ya Mungu inaweza kuwa na maumivu. Njia ya Mungu inaweza kuwa na uzito. Inakuondoa katika comfort zone. Inakuondoa mahali pa furaha. Inaweza kukuletea majuto, inaweza kukuletea kilio, lakini hiyo ndiyo njia ambayo Mungu ametaka upitie. Na ndio maana kabla hajakuongoza kwa hiyo njia, maandiko anasema anakufundisha. Akishakufundisha unakuwa na ufahamu. Na ndio maana akikupitisha katika ile njia, hata kama ina ugumu, kwa sababu ya fundisho la Mungu unaelewa ya kwamba this is the way I may pursue it, na nifike mahali Mungu anataka. Hallelujah. Why are we failing katika njia za Mungu? Kwa sababu tumeshindwa kupata elimu yake. That's why maandiko yanasema watu wangu, my people are perishing because of the lack of knowledge. Hawana ufahamu ya kwamba this is the way. Hawana ufahamu ya kwamba hapa ndio Mungu anataka upitie. Hawana ufahamu ya kuelewa Mungu angependa upitie wapi. Praise be to the Lord. So Isaia mlango wa 55 mstari wa 8. Biblia inatuambiaje? Isaia inasema hivi, maana 55 mstari wa 8, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Mstari wa 9. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo njia zangu zilivyo juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Haleluya. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo na nchi, hiyo ndivyo njia za Mungu na njia zetu zimeachana. So our ways are different from the ways of God. Njia zetu ni tofauti na njia za Mungu, na ziko na umbali wa mbingu na dunia. So kile Mungu anakuwazia na ile njia anakupangia ni tofauti na ile umeanza na ni tofauti na ile umepanga. Na ndio maana ni vizuri tuelewe the unique way of God. Njia ile kamili Mungu anataka upitie. Kwa sababu njia ile Mungu anataka upitie kuna mambo matatu. Kuna neema ya Mungu ndani yake, kuna kibali cha Mungu ndani yake, na kuna uwezo wa Mungu ndani yake. Mungu anakupitisha mahali ameweka neema, anakupitisha mahali ameweka kibali, na anakupitisha mahali ameweka uwezo wake. Ili unapoenda katika hiyo njia unakuwa na neema ya kufanya vitu, neema ya hiyo safari. Ili unapotembea katika hiyo neema unakuwa na kibali kwa kila sehemu. Ili unapopitia katika hiyo njia unakuwa na uwezo wa kuweza kustahimili na kumalizia safari. Na ndio maana ameweka vitu vitatu. So njia ambayo si ya Mungu haina neema, haina kibali na haina uwezo wake. Na ndio maana watu wengi tumefeli katika maisha ya uokovu na tuka backslide, tukavunjika moyo, tukaacha vile Mungu alitaka tufanye kwa sababu hatukutembelea njia zake. Tuliamua kutumikia Mungu na njia zetu. Tuliamua kutembelea Mungu na njia zetu. Asubuhi na usiku wa leo wa manane nilipokuwa naomba, sauti ya Mungu ikawa inanifundisha kuhusu interfering with the will of God. Una interfere. Even your mind can interfere the will of God. Because God kuna vile amepanga mind yako iwaze kwa sababu ya kingdom yake. Mungu amepanga macho yako vile yaone kulingana na kingdom yake. Masikio yako yasikie kulingana na kingdom yake. Kinywa chako kinene kulingana na kingdom yake. So unaponena maneno ambayo si ya Mungu, una interfere his will na kinywa chako. Nitakufundisha siku nyingine hiyo, nimekugusia. Sasa nasema nini? Njia, maana njia za Mungu ziko katika will yake. Na the moment unatembelea katika njia ya Mungu, you will do his will. Utafanya mapenzi yake. Na hiyo ndio tumekosa kufanya mapenzi yake mpaka vile Mungu alivyokusudia kanisa liwe limeshinda kuwa. Kwa sababu kanisa si jengo hili, ni sisi wenyewe kwanza. Na Yesu akasema atatujenga na malango ya kuzimu haitatutikisa. Lakini kwa nini tunatikisika? Kwa sababu hatuko katika msingi wa njia yake.
Maana there is a unique way ambaye Mungu anataka tupitie. Inaweza kuwa ni ya matatizo, inaweza kuwa ni ya shida, lakini it is the way of God. Hallelujah. Praise be to the Lord. Sasa tusome Genesis chapter number 45. Tuanzie hapo. Genesis 45 verse number 5 to 58 to 8. 5 to 8. Maandiko yanasema, basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu, kwa kuwa kuniuza huko, maana Mungu alinituma mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo ya kulima wala kuvuna. Huyu ni Yusufu anaongea haya maneno kwa ndugu zake. Anawaongelesha ndugu zake baada ya kumkuta ndugu yao amekuwa prime minister katika nchi ya Misri. Yeye ndiye anasimamia, anagawanya chakula katika yale maghala ambaye ameyahifadhi. Maandiko yanasema baada ya njaa, ukame ulipoingia, kulikoko na shibe kwa miaka 7, na baada ya shibe ilipopita ukame ukaingia. So ukame ulipoingia, Israeli akawa hawana chakula, mataifa mengine yakawa yamekosa chakula, lakini wakasikia habari ya kwamba Misri kuna chakula. So ndugu zake wana wa Yakobo wakafunga safari kwenda Misri ili wanunue chakula. Hawakujua ya kwamba kile pale wanapoenda kununua chakula watapata ndugu yao. Na huyu ndugu, kulingana na historia yao, maandiko yanasema kwamba Mungu alimtokea kwa ndoto, akamwonyesha jinsi jua, mwezi na nyota zinamuinamia. Akamwonyesha kuhusu mikanda vile inamuinamia. Na alipoambia baba zake na ndugu zake, baba wakaelewa ile ndoto, ndugu zake wakafahamu ya kwamba our small brother ndiye atakuwa mkuu kutuliko, kumaanisha tutamuinamia. So ndoto ile ikawa na vita. Ndugu zake wakamchukia Yusufu, akawa amechukiwa na ndugu wa damu, ndugu waliozaliwa tumbo moja, wakamchukia Yusufu. Zile chuki zilizokuwa pale, haikuwa kwamba amechukiwa auliwe, lakini alikuwa amechukiwa because it was the unique way of God, ili aweze kufika mahali ameona. Sijui kama unanielewa hapa. Haleluya. Maana kama angelipendwa na ndugu zake asingelifika mahali alifika. Ikabidi Mungu amuintroduce kwa ndoto ama kwa persecution ama kwa hatred, achukiwe, maana hivyo ndivyo atasafiri afike mahali aliona. Na ndio maana kuna watu hapa tunaweza kuwa tuliona hatima, tuliona umbali wetu, tuliona mwisho wetu, tukaona vile Mungu atatuinua, tukaona vile tutabarikiwa, tukaona vile tutaishi na familia nzuri, tutaolewa na maharusi mazuri, lakini Mungu hajakuonyesha ile njia utapitia ili uende ufike huko. Na ndio maana leo nataka nikutie moyo, nikuonyeshe there is a unique way. Inaweza ikuwa si ya kufurahisha, inaweza kuwa ni ya kuvunja moyo, but it is the way of God. Hallelujah. Praise be to the Lord. That's why you need to have understanding. You have to have knowledge on that, so that wakati unapitia mambo kama hayo, usimchukize Mungu kwa manunguniko, usimchukize Mungu kwa discouragement, usimchukize Mungu kwa kumwacha. Maana most of the believers, Mungu anatuweka katika njia zake, alafu tunasikia uchungu, tunashindwa kuvumilia, tunashindwa kuondoka, tunaanza kurespond kwa njia ambayo si ya Mungu. So tuna defile maono ya Mungu ndani yetu, tuna defile purpose ya Mungu ndani yetu, alafu unabakia kuwa stagnant, unabakia kuwa katika shida, unasema Mungu alienda wapi? I served God for many years but I've never seen a change. When you serve God, Mungu anakuintroduce katika ile njia anataka. Na ndio maana anasema akufundishaye ili upate faida na akuongozaye kwa njia ambayo unaistahili. So Mungu alimuintroduce Yusufu kwa maono, akamuonyesha vile atakavyokuwa. Sasa akampeleka kwa ile njia ya kumfikisha kule. Ikaanza na ndugu zake wakamchukia. Ndugu zake walipomchukia Yusufu hakuwachukia, aliwapenda kama ndugu. Hata alipotumwa kuwapelekea chakula aliwapelekea. Anajua ndugu anamchukia, lakini anawapelekea chakula kwa sababu these are my brothers.
Na hivyo ndivyo unastahili kuelewa. Hata kama there are people who are hating you, wanakuchukia, but still serve God according to his will. Tumikia Mungu kwa sababu you are not serving men. You are serving God who is your creator. You are serving God aliye na mbingu yako. Hauserve wanadamu. Wanadamu wanaweza wasipokee hata mwito wako. Wanaweza wasipokee hata shukrani ile umewafanyia. Praise be to the Lord. Lakini kwa sababu unamtumikia Mungu, wewe fuata maandiko Paulo aliyosema, tenda wema, nenda zako. Ishi kutenda mema, alafu achana na Mungu, atakupigania mwenyewe. Sasa Yusufu akawapelekea chakula, wakamuona Yusufu anakuja. Walipomuona wakamwambia, angalia yule ndugu yetu mwenye maono, mwenye ndoto, tutaona kama ndoto zake zitatimia. Kilichoanzishwa na Mungu kitakamilishwa ukiwa na Mungu. Nasema kile Mungu ameanzisha na wewe kitakamilishwa na Mungu kwa sababu umebakia kwa Mungu. Wanadamu waliapa kwa vinywa vyao wakasema, tuone kama ndoto zake zitatimia. Na mbingu nayo ilikuwa imeungana na Yusufu. Naye mbingu ikajidhihirisha, ikamwonyesha mwanadamu ya kwamba kile ambacho nimeanzisha kwa Yusufu lazima kitakamilika. Wakamshika wakamvua na ivera yake aliyoshonewa na baba yake. Walipomvua akaipasua pasua, wakachinja mwanakondoo, wakaipaka damu, wakamshika wakamtupa katika shimo. Wakaazimia kumuua, lakini ndugu yao mkubwa Rubini akasema, msimuue, mwacheni. Walipoona Waismaili wanakuja, wakati wameketi wanakula, wanasherehekea jasho la ndugu yao amewaletea chakula. Tunaishi katika dunia ya matatizo. Kuna watu unaweza ukawaserve vizuri, but when you are serving them still bado wanakupangia mabaya. Never give up. Wewe serve the Lord, kwa sababu who has started a good thing in you, he will complete it. Hallelujah. Praise be to the Lord. Jitie moyo. Sasa walipoona Waismaili wakasema, badala ya kumuua na tuko na ushuhuda wa hili vazi, tutaenda tutamwambia baba yake, huyu hili vazi si linakaa kama la mtoto wako yule ndugu yetu wa mwisho, na akiliona tutamwambia basi tumelipata njiani, huenda ikawa ameraruliwa na mnyama mkali na akaliwaliwa, na ndio maana tumepata vazi yake. So tutamuuza kwa Waismaeli. Waismaeli huenda wakamuua huko. Wakamuuza, wakapokea pesa, hawakupelekea baba yao, wakakula. Haleluya. Waismaeli wakamchukua. Hiyo ni njia Mungu amemuintroduce. Amemuintroduce kuchukiwa na ndugu zake, kuvuliwa vazi la rangi rangi lililo nzuri. Vazi lile lilikuwa linasimamia kibali, linasimamia neema, linasimamia malango mapya, linasimamia appointed one, aliyechaguliwa. Wakalivua. Na ndio maana kuna watu wamevuliwa mavazi katika ulimwengu wa kiroho kwa njia ya kuwa discouraged. Umevuliwa mavazi kwa njia ya kudhoofishwa, kwa njia ya kuvunjwa moyo. Leo Mungu amenituma nije niongee na moyo wako, nikwambie hata kama wamekuvua vazi kupitia maneno, kilichoanzishwa na Mungu Bwana atakikamilisha. Haleluya. Kile Mungu ameanzisha kitakamilika. Kile Mungu amepanga lazima kitafanikiwa. Wewe bakia na huyo Mungu aliyeanzisha. Acha kubakia na watu. Watu ni wa muda tu, lakini Mungu ni wa milele na milele na milele na milele na milele. Hello. Praise be to the Lord. Jitie moyo kwa huyo Mungu. Sasa Biblia inasema walipomuuza wakaenda wakaambia baba yake ameshauliwa huyo mtu. Waismaeli walipoenda wakampatiana, wakamuuza kwa Potifa. Alikuwa anatafuta houseboy. Wakamwambia tuko na Kibrania hapa kazuri kanaweza kukufanyia kazi. Kakaingizwa kwa nyumba ya Potifa. That was the way of God ili kumfikisha kile ameona. Njia za Mungu wapendwa hazifurahishi, zinaweza zikawa na uchungu, zinakutoa kwa comfort zone. Yusufu ametolewa kwa familia yake. Mahali anaenda hakuna mtu anaita brother, hakuna mtu anaita daddy wala mama. Ameenda kama mtekwa.
Slavery, kwenda kufanya kazi kwa nchi ya walio waasi. Hakuna mahali anaweza akasema huyu ni baba, huyu ni mama, ama huyu ni ndugu. Ameondolewa kwa comfort zone kwa sababu the unique way of God haitakubaliana na comfort yako. Inakupitisha katika hali ya price ili uweze kustahimili mahali ambapo unaenda. Na ndio maana kuna watu wengi tumetorokea njia ya Mungu. Tulipoona ni nzito tukaacha. Umekuwa persecuted kidogo, nasema kama wokovu ni wa namna hiyo, acha niachane nao. Ni Mungu alikuwa anakupitisha hapo ili akusafirishe mahali anataka. Nyumba imefungwa kidogo tu, tao. Umekaa kwa mlango, agent amekataa na anakuwa mkali. Unatupa mikono, wokovu ni huu, acha nikajitafutie msaada. Na ni Mungu alikuwa anataka nyumba ifungwe, umlilie Bwana siku mbili hapo hapo, ukipigwa na upepo ndio mbingu zifunguke, Mungu akuinue tu uingie kwa nyumba hiyo, baadaye ya single room uingie kwa double room. Lakini umefinywa finywa kidogo hapo, ukasema hapana, huyu si Mungu. Nawezaje kuwa muombezi kanisani, niwe muhuduma kanisani, niwe naenda kanisani kila siku, niwe namtolea Mungu, niwe nimekuwa committed, alafu nyumba yangu ifungwe? Kwani Mungu ni kiziwi haoni na ni kipofu? Haya maombi yote hajasikia. Unaanza kumnungunikia. Ni Mungu ameamua upitie hapa kwa sababu anataka akufikishe katika mahali amepanga. Mahali amepanga ni pazuri. Anasema mahali nawapeleka ni nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini hajawaambia mtapitia jangwani. Hajawaambia mkiwa mnaelekea huko kuna mahali mtakosa maji. Mkiwa mnaelekea huko kuna mahali nyama hazitakuwepo. Mkiwa mnaelekea huko kuna mahali vyakula havitakuwepo. Lakini anawaambia Musa, nenda ukawaambie watu wangu, na watoa katika nchi hii ya mateso na wapeleka katika nchi ya ahadi. Haleluya. So alipotolewa wakapitishwa mahali kunaitwa jangwa. Jangwa hakumei chochote. Jangwa hakuna hata kivuli. Jangwa hakuna mahali ambapo utapata kivuli mchana kutwa. Jangwa hakuna mahali usiku unaweza kujificha na baridi. Kumaanisha mchana walipigwa na jua, usiku walipigwa na baridi. Vumbi mchana iliwapulizia, kwa sababu ni njia ya Mungu kuelekea Kanaani. The unique way of God. Sasa wewe Mungu ameamua kukupitisha katika jangwa, unaanza kumdhihaki Mungu. Unasema Mungu alienda wapi? Huyu Mungu ni kiziwi, kwani anakuaga kwa kina dada fulani peke yake? Kwetu hayupo. Na ni Mungu ameamua kukupitisha, ameamua kuleta chuki na ndugu zako. Ndugu zako wanaweza kuwa si wa familia, ndugu zako wa kanisani wanaweza wakakuinukia. Dada akainukia dada mwenzake, ndugu akainukia ndugu mwenzake, ukainukiwa hata na kiongozi wako. Ni kwa sababu gani? It is the unique way of God. Sit on the faith of Christ. Wamekuinukia, mtazame Kristo. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame mlimani, maana msaada wangu watoka wapi? Bali msaada wangu unatoka kwa Bwana. Anakuonyesha kwamba focus on Christ. Yeye ndiye alianzisha safari ya imani, ataikamilisha. Ameingizwa kwa houseboy, amekaa pale, anafanya vizuri, nyumba ya Potifa inabarikiwa. Maandiko inasema anageukwa na mtu anaitwa mke wa Potifa, anamsingizia kwamba alikuwa anataka kulala naye, alikuwa anataka kumbaka, na anamvua shati, anabaki nalo, anatoa kama ushuhuda, na ni ushuhuda wa uongo. Anaingizwa katika gereza. Biblia inasema kote Yusufu alipokuwa anaingia na anapitia, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na ndio maana Daudi anasema nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu anajua njia ya Mungu, lazima Mungu atakuwa upande wangu. Kuna mtu anatilika moyo, maana kuna mwingine alifika mwisho akasema sasa hii mambo ya Mungu ni mwisho, nimefika mwisho. Hii nimengojea sana. Endelea kungojea. Hiyo ni jangwa Mungu ametaka upitie. Hiyo ndio the unique way of God ya kukufanya. Sasa niambie, Yusufu hajakosea Mungu. Hata kwa nyumba ya Potifa hakukosea Mungu. Nakumbuka huyo alikuwa ni mke wa komanda mkubwa. Huenda hata alipromise Yusufu mambo mazuri. Akamwambia utaongezwa mshahara, mimi nitahakikisha mshahara umeongezewa. Wewe twende na wewe tu.
Nitahakikisha kwanza hata huyu mfalme amekupa, hata huyu bosi wangu, bwanangu amekupatia hata kashamba. Alipromisiwa mambo mingi, si kitu cha kawaida. Lakini akasema no, kilichoanzishwa na Mungu, Mungu ndo atakamilisha. Kwa nini Mungu anakuachia njiani? Kwa sababu kile alikianzisha unapatia mtu mwingine aendeleze. Na ndio maana Mungu ana withdraw. Ali withdraw hiyo kwa mtu anaitwa Abraham. Wakati Mungu alipoanzisha kazi njema katika uzao wa Abraham, akamwambia kiuno chako kitapata mtoto na mke wako uzao wake utapata mtoto. Wakaenda na hiyo imani, alafu akapatia na imani kwa maneno ya Sarai. Sarai akamwambia tusingoje, ingia kwa Hajira. Alipopata Hajira akarudi tena kwa Mungu. Wakati Sarai anakataa Ismail, akarudi kwa Mungu. Sasa Mungu, huyu mtu, huyu Sarai unaona anataka kufukuza nani? Ismail. Kwa nini? Mungu umzuie. Akamwambia hapana, msikize mke wako. Si ulimsikiza uende kwa Hajira. Sasa waja mimi nikusikilizishe nini? Rudi kwa mke wako umsikie. Ambia jirani yako, mjengo alianzisha Mungu, acha kupatia fundi mwingine. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Praise be to the Lord. Sasa maandiko yanasema Yusufu akakatalia Mungu, kwa sababu Mungu anajua this is the way, sitaki njia nyingine. Akakataa, akaingizwa ndani ya gereza. Ile miaka aliishi gerezani, it was the way of God. Lakini angalia, kuna siku ilipofika mwisho ile njia, the time siku ya Mungu ilipofika mwisho, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba mfalme mwenye lile taifa alilokuwa amefungwa, president wa hiyo taifa, akaota ndoto. Na alipoota ndoto, wale waganguzi na wale ambao walikuwa wanamtafsiria ndoto akawaita, akawaambia, niliota lakini nimesahau, nataka munipatie ufahamu wa hiyo ndoto. Wakafanya tungule zao, wakasema haiwezekani, hii ndoto umeota ni ngumu, hatuwezi kuijua, maana hata hatuna ufahamu naye. Lakini yule muokoaji aliyekuwa anasafu katika nyumba ya mfalme akakumbuka kuna kijana tulipokuwa gerezani pamoja, tulipoota alitufunulia ndoto, na kila ndoto alizotufunulia yangu ikatimia vile, na nikarudishwa kwa kazi, na mwenzangu ikatimia, akaingikwa kwa mti akanyongwa. Akaenda kwa mfalme akamwambia mfalme, nimekumbuka, samahani, nilipokuwa gerezani kuna mtu alinifafanulia ndoto, na huyu kijana ni wa Kiebrania, kile aliniambia ndio hicho hicho kilitendeka. Ninaamini huyo akija hapa, haya mambo yamekuweka hofu, anaweza akayafafanua. The unique way of God. Nasema the unique way of God. Biblia inasema alipofika, kwanza alichukuliwa kama mtu mwenye heshima, akarejeshwa ikitajwa Yusufu wa Kiebrania. Yes sir, simama. Anafikiri kwani kuna makosa? Hapana. Anaona watu wamesimama kwa mlango, anamuongoza, ingia hapa, enda kwa kinyozi, enda unyolee, uoge, badilisha nguo. Magari yanambeba mpaka State House. Anaingia kwa mfalme, anaketishwa. Akiingia tu, nimesikia habari zako ya kwamba unaweza kunifafanulia ndoto na nikaelewa zile ndoto ambazo zinanisumbua. Yusufu akamwambia, Bwana, sio mimi Yusufu, lakini Mungu wangu atakupatia jawabu la amani. Mungu wangu. The unique way of God. You need God. Unahitaji Mungu. Haleluya. Alipotoa ufafanuzi, kile alichoona akiwa kwao Israeli ndicho kinakuja kutimia katika ofisi ya siku ile anafafanua ile ndoto ya mfalme. Ona yale mambo alipitishiwa, alichukiwa na ndugu, akatupwa katika shimo la kwanza, akapelekwa akauzwa kwa Waismaeli, akaenda akaingizwa kwa nyumba ya Potifa, mwishowe akaingizwa katika prison, lakini mwishowe akaingia palace. Sijui wewe umefikisha pia ngapi? Inaweza kuwa uko katika shimo, pit, umetupwa katika pit. Hiyo ndio njia Mungu anataka. Katika pit unadharaulika, watu wanakuangaliaga hivi, hauna thamana machoni mwa watu. Hata ukasema point yoyote watu hawaisikizi. Hata ukatoa advice inadharauliwaga. Kwa sababu uko wapi? Uko katika shimo.
Inaweza kuwa uko kwa nyumba ya Potifa unatumikishwa. Wewe ni kutumikishwa tu. Ni magonjwa, ni madeni, ni Mungu ametamani labda upitie huko. Unatumikishwa na kila mikosi. Inaweza kuwa uko prison, ukijaribu mambo yaende, uko umefungiwa. Kila upenyo mlango unafunguka, lakini unakuta kuna gate. Opportunities zinakuja kwa maisha yako zinafungika, maana uko katika the third P. Usingoje the fourth P uone ukiingia palace. Inawezekana, lakini inategemea mpaka uelewe the unique way of God. Praise the Lord. This was the unique way. Na ndio maana tukaona pale sasa Farao anawaambiaje? Nini? Tulisoma Genesis 5:45 number 5. Anawaambiaje? Genesis anawaambia basi msihuzunike wala msifadhaike nafsini zenu kwa kuniuza kuku, maana Mungu alinituma mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Alielewa ya kwamba that was the way of God, ili aweze kwenda kutengeneza njia. Na ndio maana kile unapitia inaweza kuwa ni kwa sababu ya wale ambaye Mungu wamekungojea uweze kuwasaidia. Kuna njia ambaye Mungu atakayopitie mateso ili wengine wafaidike. Niambie, Reuben na mandugu zake wote wanafaidika, kina Levi wanafaidika kwa sababu ya vile walimtesa ndugu yao. Kama Mungu asingelikubali apitie vile, wangelikufa na njaa kama wengine, wangelinunua vyakula kama wengine. Lakini Mungu akasababisha, wacha Yusufu nimpitishe hapa. Inaweza kuwa wewe ndio Yusufu wa familia yenu, na ndio maana Mungu ameamua kukupitisha hapa. Umetafuta kazi mpaka leo haupati, na sio kwamba hujaombewa, na si kwamba ulifanya dhambi. Ni kwa sababu Mungu ametaka upitie hayo madeni. Kula ni shida, kuishi ni shida, maisha yamekuwa ni ya kubabatisha, haujui kama kesho utaamuka na utafanya nini. Lakini si kwamba umemwasi Mungu. Ni kwa sababu Mungu anataka kukupitisha hapo, angalau kule kule mateso wengine wakuje kula furaha. Semani amina. The unique way of God. Ukisoma John chapter number 9 verse number 1 to 3, maandiko yanasemaje? Biblia inasema kwamba wakamfuata Yesu Kristo. Sikia vile inasema. Na alipokuwa akipita akamwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Akamwona mtu kipofu, si mtoto, ni mtu. Alikuwa ameshakuwa mkubwa, lakini alizaliwa akiwa kipofu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Waliona yule mtu aliyezaliwa akiwa kipofu mpaka amekuwa mtu mzima. Nataka uelewe ya kwamba hawa watu kiwango kile mpaka wanafunzi wanaenda kuuliza Yesu, kumaanisha hawa wazazi walikuwa upande wa Mungu. Lakini watu walipoona kile kimetendeka kwao, wakawa wanajiuliza maswali. Hawa watu wanamwabudu Mungu, na imekuwaje wakazaa mtoto kipofu mpaka akawa mtu mzima? Kwani yule Mungu aliyekuwa anamtumikia angeweza kuepusha na upofu katika jamii yao? Hivyo ndivyo tumetendekewa wengine. Kuna watu tumetumikia Mungu, lakini kile kilichozaliwa katika maisha yetu hakiridhishi machoni mwa watu. Kuna watu tumekaa na Mungu kwa uaminifu, lakini kile ambacho kinaonekana kinavunja moyo. Watu wanajiuliza, kwani Mungu wako alienda wapi? Binti mmoja akaniambia, pasa, nimevunjika moyo. Nikamwambia afadhali moyo kuvunjika kuliko mguu. Haleluya. Maana moyo hawezi ukaonekana, lakini mguu tutaona plasta na chuma utaekelewa. Ananiambia basi usiongee. Namwambia naongea kwa sababu nakutia moyo, hautavunjika moyo, hakuna kuvunjika moyo tena. Niambia sasa, ndugu zangu, they are Muslims, wako na shida ya magonjwa. Nawaambia njooni basi niwapeleke kwa pasa awaombee mpone. Wakamwambia si wewe kwanza muombewe nyinyi shida zenu ziondoke, alafu ndio utuambie twende. Sasa nikaangalia hawa watu, ni kweli, maanake wao wanaishi kwa magonjwa, lakini wanaishi maisha mazuri, pesa wako nazo.
Huyu haishi na magonjwa, lakini kuna vile anapitia hali tu za mng'ang'ano mang'ano. Sasa wanamwangalia alafu wanasema, huyo Mungu unayesema tuombewe, mbona usiombewe wewe ukatoka ndo sisi tukufuate? Nikamwambia usiwe na wasiwasi, maana hawa pia walienda wakamuuliza Yesu, je, katika hawa wazazi ni nani aliyefanya dhambi? Ni wazazi waliotenda dhambi ama ni mtoto aliyekuwa ametenda dhambi? Sikia Yesu vile anawajibu mstari wa 3. Yesu akajibu, huyo hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kumaanisha kwamba ni njia ya Mungu ili ajipatie utukufu kwa ile jamii. So kuna mambo yatafanyika kwako, si kwa sababu uliacha Mungu, ni kwa sababu Mungu amekupitisha hapo ajitwalee utukufu. Mungu akitaka kutoa utukufu haulizagi nitatoa vipi, anakujaga mahali vile ameamua. Na ndio maana katika kitabu cha Warumi mlango 28, mlango wa 8 mstari wa 28 inasemaje? Warumi inasema hivi: nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu hufanya kazi, hufanya kazi. Mungu akiamua kufanya kazi kwa sababu umempenda, hakwambii ni kazi gani. Anaweza kuamua kufanya kazi na wewe kazi iliyo mbaya. Aamue tu aeke magonjwa kwako ili apate utukufu, anafanya kazi na wewe. Aeke upofu kwa mtoto azaliwe mpaka wewe mtu mzima. Mtoto ulimzaa ukiamini utamtegemea, lakini anakuwa hata wewe ndo anakutegemea. Niambie, ule mtu kipofu lini alienda kufanya kazi kama si wazazi wako wanamtwikia, kama si wazazi wako wanamuongoza? So awepata mtoto lakini anakuwa mzigo, kwa sababu Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Na kuna nyingine anasema mambo yote hutendeka kwa wema. Hii sijui ni Kiswahili kimetokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Ni nani aliyetenda dhambi? Hakukuwa mzazi wala watoto. It was the glory of God. That means kwamba it was the unique way of God. Ukisoma John chapter number 11 verse 1. John chapter 11 verse 1. The unique way of God. Nataka leo ujiombee Mungu akusaidie. Basi mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa, Lazaro, wakati wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake, alifanya nini? Tuendelee. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguuni kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye aliyekuwa ni mgonjwa. Basi wale dada wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye, yeye umpendaye. Yesu alipenda Lazaro, ni mgonjwa. Sikia Yesu vile anajibu, hata asemi naja. Anasemaje? Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huo sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Yaani Mungu aliamua kupitia njia zake kwa hiyo familia kuleta ugonjwa kwa mtu aliyempenda. That's why Biblia inasema yote hufanyika kwa wema kwa wale wampendao. So inamaanisha yanapofanyika kwa wema kumaanisha kwamba nimependa Mungu. Mungu akiamua kukupitisha mahali pabaya, anaamua kukupitisha ili apate utukufu. Wewe vumilia katika huo ubaya. Na lengo la kumpatia Lazaro ugonjwa. Na ukisoma hapo unaona Mariamu yule aliyepasua mafuta aliyokuwa expensive, mpaka Judas Iscariot akaonea wivu. Akasema haya mafuta yasingepakwa hiyo miguu, yangeliuzwa tupatie maskini. Yesu akamwambia maskini mko nao kila siku. Kile kitendo huyu mama amefanya ni cha thamani. Maana kama mafuta angeweza kuuzwa mpaka yalishe maskini, kumaanisha alikuwa na gharama. So he served God na resources zilizokuwa na gharama. Lakini the same woman aliyekuwa na serve God na the same woman brother yake aliyekuwa rafiki wa Yesu aliyempenda sana ndo anakuwa mgonjwa. Yesu anaulizwa, anaambiwa rafiki yako ni mgonjwa, anasema ugonjwa ule sio wa mauti. Haleluya. Hata asemi basi nakuja kumuona ama aulize mmempatia dawa, ameenda hospitalini. Anasema ugonjwa huo sio wa mauti, ni kwa sababu apate utukufu mwana wa damu.
Baadaye badala ya kwenda anaacha mpaka Lazaro anakufa. Na siku ya matanga hata tusikila Yesu ameenda hati akiomboleza analia ati yuko wapi tumuone? Anabakia kule. Anaulizwa, anaambiwa Lazaro amekufa, anasema hakufa, amelala. Sasa unashangaa huyu mtu ana wazimu. Mtu tumeambiwa amekufa, alafu anasema ati amelala. Anakaa siku ya kwanza, kumbuka matanga obvious walikuwa na siku za kuomboleza ndo wazike. Wakangojea ngojea ndo wakazika, alafu tena ikakaa mpaka siku ya 4 ndo Yesu anatokea. Hata hana wasiwasi, hata hana stress. Halolo. Halo. Mwambie jirani, kama Masia uliyemwamini hana stress, wewe stress umetoa wapi? Muulize jirani. Yesu mwenyewe uliyempokea hana stress, wewe umetoa wapi stress zako? So unaona wewe ni unaabudu Mungu mwingine. Anatokea hata hana wasiwasi. Wanamfuata katika malango, anamwambia, hey, wewe ukuja kwa matanga na hata ndugu yetu tumemzika. Anauliza, mmemzika wapi? Wanafikiri amebeba maua kwenda kuingiza, hata si maua. Mwapi mmemzika? Anapelekwa. Wengine wanaenda ukimwongelea, wengine walikuwa wana obvious wanaongea, lazima huyu mtu sasa anakuja wakati tushamzika ndo anakuja. Anakuja kufanya nini? Si angekaa huko huko, mbona hakuja wakati wa mazishi? Ati ni rafiki. Huyu rafiki wengine wa kinafiki tu. Ndio maana wanadamu ati ni mwana wa Mungu kutoka wapi? Kuna watu waliongea. Sema amina. Mwambie vile vile unaongeaga ndio hivyo hivyo waliongea wakati ule. Walikusambazia hiyo roho. Haleluya. Alipofika tena anauliza, hebu lifungueni jiwe. Sasa wakashangaa. Huyo mtu hii ni siku ya 4 hata sasa ameanza kutoa harufu mbaya. Unatuambia hatujampaka hata marashi ya kunusa. Anaanza kutoa harufu, unatuambia tufungue. Anawaambia fungueni muone ukuu wa Bwana. Hey, hawakumuelewa. Lakini njia zote it was a unique way of God, ili Wayahudi waone kwamba Kristo anaweza akafufua. Maana walisikia anafufua lakini hawajaiona. Sasa ilibidi aeke njia ya watu kuamini ya kwamba he can rise even death. Haleluya. Alipofungua hakuomba, alishukuru. Akasema, Baba nakushukuru maana nilikuomba. Alafu akasema, Lazaro toka nje. Kidogo watu wakushangaa. Walimuona Lazaro akitoka amefungwa. Ndio ujue watu ni wakaidi. Mtu amekufa lakini bado wanamfunga. Nkana kwamba atatoroka kaburini. Akatoka akiwa amefungwa. Alafu anaambiwa mfungueni. Mimi nimekuja kukwambia leo adui zako watakufungua. Waliokufunga watakufungua. Nasema watakufungua. In the name of Jesus. Hallelujah. Watu hawana huruma, mtu amekufa na wanamfunga. Hey, binadamu. Geukia jirani yako, mwambie ni vile tumewaacha wako mpakani hawa watu. Hawako hapa. Wako kwa mpaka. Wangelikuwa hapa. Sema amina. Praise be to the Lord. Akafunguliwa Lazaro, alafu akarudishwa kwao. Wayahudi wakaamini ya kwamba Kristo kumbe anaweza akafufua wafu. Nini kilifanyika? It was a unique way of God. Ili watu wajue kwamba God can rise even the dead. So Mungu akitaka kujipatia utukufu kwako, kuna njia anaamua uipitie. Masaa ya kina Danieli, Shadrach na Meshach na Abednego. Angalia habari za Danieli. Danieli alikuwa anaomba, wakainuka watu waliomzunguka Danieli, wakapeleka habari ya kwamba Danieli tumemtafutia makosa, tumekosa makosa ya kumshika kwayo, lakini tukitaka kumkamata twende tufanye hivi, badilisha ratiba za Mungu wake, pasiabudiwe Mungu anayeomba, bali inua Mungu mwingine aweze kuabudu, tutamkamata. Maana atakataa. Walishajua atakataa. Mfalme akaweka sahihi na akainua hiyo sheria, hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa ila Mungu huyo ambaye nimeinua kinyago. Danieli akasema aishi Mungu milele, hata kama nitauliwa niuliwe, lakini niuliwe nikifanya ibada kwa huyo Mungu wangu, na kama nitaishi nitaishi, Mungu wangu atajulikana. Maandiko yanasema Danieli akapanda kwa nyumba yake kama kawaida, akafungua dirisha likaelekea palace, mahali kuna ikulu ya mfalme, akaomba asubuhi, saa 6 na jioni. Maandiko yanasema alipokuwa anaomba, kuna watu wakaja kumsikilizia kwa madirisha, wanakuja kumsikiza kama kweli anafanya ibada. Hebu ambie jirani yako, wale watu wananisikizaga nikifanya mambo ya Mungu na watoboa mashikio yao. Si useme hivyo.
Kumbe hii mambo ya kufuatilia haikuanza leo. Ilianza kitambo wakati wa kina Danieli. Naona watu wanakumonitor vile unatumikia Mungu. Na monitoring yao si kwa sababu wakutie moyo. Wanakumonitor ili waweze kukuvunja moyo. Haikuanza leo. Lakini Danieli hakuogopa. Aliendelea kufocus kwa kile ameitiwa. Wakapeleka habari. Danieli sheria, kweli mfalme alipenda Danieli, lakini sheria ameshapitisha ya kwamba kile kimeandikwa mtu akikufuru atatupwa katika shimo la simba. Mfalme hakuwa na budi kuepusha hiyo sheria, ikabidi amtupe katika shimo la simba. Lakini Danieli alipoingia, simba wakampokea. Usiku mfalme hakulala. Kesho yake wakamuinua. Wote waliokuwa wanaabudu vinyago wakageukia Mungu wa Danieli. Kuna wakati Mungu anataka ajulikane kwako, kuna njia atakupitisha. It was the unique way of God. Si maombi yangelisababisha Mungu wa Danieli aonekane. It was the way ya kuingia katika shimo la simba. Simba washindwe kumrarua ndo Mungu ajulikane. Sijui ni kina simba gani umeingizwa kwao na umeanza kunungunika. Usinungunike. It is the unique way of God. Shadrach, Meshach na Abednego wanaingizwa katika tanuru ya moto. It was the unique way of God. So Mungu ako na njia yake ya kipekee. Na ndio maana tunastahili kuifahamu njia ya Mungu ya kipekee. Mahali ambapo Mungu amekusudia upitie, never give up. Just encourage your spirit, encourage yourself. Mwambie Bwana, lazima nitapita mahali ambapo ninaenda. Sitavunjika moyo. Ameamua upitie mahali pachungu. Inaweza kuwa hata biashara umefilisika. Inaweza kuwa hata nyumba imefungwa. Inaweza kuwa hata ndoa imeharibika. Inaweza kuwa umengojea mtoto hujapata. Inaweza kuwa miscarriage zimekuwepo. Inaweza kuwa umeishi maisha ya madeni, kazi umefutwa. Lakini huenda ikawa that is the unique way of God. Kuna mahali anakupeleka. Ile position ambayo Mungu anataka ni zaidi ya kile ambacho unapitia. Na ndio maana usifocus kwa the present, focus to the future. Kwa sababu your future is greater. Kuna mwimbaji alisema, my tomorrow must be greater than today. Sasa siuamini hivyo ya kwamba kesho yako itakuwa kubwa kuliko ya leo. Leo inaweza kuwa ya kuvunja moyo. Unajua leo hata ukifika mahali unaulizwa who are you? Who are? Lakini kuna masaa utafika watakuuliza how are you? Geukia jirani yako. Mwambie jirani, sasa hivi unaulizwaga who are you? Kuna masaa utaulizwa how are you? Tena wataongeza. Sasa hivi wanakuuliza who are you brother? Ama sister. Who are you? Kuna masaa watafika watakuuliza how are you sir? How are you madam? Hallelujah. Chukua hiyo ni yako in Jesus name. Nasema chukua hiyo ni yako. Usivunjike moyo. Wewe akikwambia who are you, mwambie I'm somebody. Lakini kuna saa itafika how are you sir? Na wakawa wamefanya hivi. Hata mwimbaji alisema watakusalimia kwa heshima. Sasa wewe kubali upitie hapa kukuulizwa who are you. Na usijibu kwa njia mbaya mbaya, jibu tu kwa unyenyekevu. Maana kuna masaa watakwambia how are you. Kuna masaa utaambiwa nani amekuketisha hapa. Na kuna masaa utaambiwa take a seat. Hallelujah. Watakwambia sir, take a seat madam. Na kuna masaa watakuuliza nani alikuketisha hapa? Ni nani amekuleta hapa? Unajua hii nafasi ni ya watu. Toka ndugu yako ni kule nyuma. Lakini kuna masaa utakuja, sir, come. There is a space here. Come. Ningekuwa mimi ningekuwa nimesema I receive it. Vile hauamini, wewe unaona tu kuulizwa who are you? Na unaona kuambiwa kule nyuma nyuma, angalia kuna mabenchi. Mabenchi kule ndio kwenu. Kuna masaa inakuja. Wewe kubali kupitia njia ya Mungu. Iko na persecution, iko na uchungu, haina comfort zone, haina starehe, iko na pain, iko na kudharauliwa, iko na kupingwa. Ukisikia Mungu anakuambia nchi ninayokutengenezea imejaa maziwa na asali, usifikiri hiyo asali itakuja saa hiyo hiyo na hayo maziwa yatakuja kesho.
Kitambo ufikie hiyo asali na maziwa, hilo jangwa utapitia. Na ndio maana ukiona mtu wa Mungu yoyote ama mshirika ama mteule wa Mungu ameanza kusherehekea baraka za Mungu, achana naye, kwa sababu huenda ndo ameshafika Kanaani yake. Unajua sisi mtu akiwa na shida ndo tunaona na Mungu. Siku ile akianza kusherehekea tunaona ni wa shetani. Na hujajua history yake vile alipitia. Wakati akilala njaa haukuwepo, wakati akufungiwa nyumba haukuwepo, wakati hata akifukuziwa na madeni haukuwepo. Sasa hii ameanza kuwa na mali ndio unaona ni wa shetani. Na ile hali Mungu ametuambia mahali nawapeleka kumejaa maziwa na asali. Yaani kuna utamu. Haleluya. Na ndio maana kuna masaa utafika maisha yako yatakuwa si ya kawaida tena. Haleluya. Mimi nakutia moyo leo. Endelea kutembelea njia ya Mungu. Njia ya Mungu si njia ya mwanadamu. Njia ya Mungu inaweza kuwa isipendeze, inaweza ikavunja moyo, but I'm encouraging you today. The way of God is perfect than our ways. Itakufikisha mahali Mungu alikusudia, itakutia moyo, itakujaza mafuta mapya, utakuwa kile kitu Mungu alikusudia. Na ndio maana leo nimekuja kukuombea, nikwambia kwamba God will help you to pursue his way. Atakusaidia ufuatilie tu, utembelee njia yake. Wewe bora usiache Mungu. Usiache Mungu kwa njia ya manunguniko. Usiache Mungu kwa njia ya kuwa discouraged. Usiache Mungu kwa njia ya wewe kuona kwamba haitawezekana. Maandiko yamesema tutaweza mambo yote kwa yule atutiaye nguvu. Yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Sijui ni wapi umefika na umeona kwamba maisha ni magumu. Si leo muamini Mungu akuje akusaidie. Akuje akusaidie. Akuje. Wewe sikia tu njia ya Mungu. Njia ya Mungu. Huo nikupatia a testimony ya mama mmoja, yule wa Voi. Yule mama alipokuwa hospitalini akamwambia Mungu niponye nitakutumikia. Mungu akamwambia, are you ready utanitumikia? Akasema, I'll obey your voice and I'll serve you. Mungu akamwambia nakuponya lakini nataka uende ukafanye nini? Upatie maji ng'ombe, upatie ndovu maji. Mama alikuwa na kansa ya maini na utumbo. Kesho yake akapona, akaamka kwa kitanda. Hata daktari wakashangaa. Akaenda akatafuta zile lori za maji nne, akaenda akatafuta mahali kuko na kisima hivi, kishimo, akamwaga maji hapo. Jioni ndovu wakatokea from nowhere katika msitu, wakaja wakaanza kunywa maji hapo. Kesho akarudi akamwaga maji mengine. Kesho kutwa hivyo akaendelea kumwaga maji miezi minne. Watalii walipokuja wakaanza kushangaa ile maji hutokaga wapi? Wakaambiwa na watu wa Game Park, kuna mama huwa analetaga lori. Ameandikwa hapa. Hata hatujui alitokea wapi. Wakasema tungetamani kumuona. Wale wazungu wakaja wakamuona, wakaanza kumuuliza maswali. Mama akawajibu tu. Akamwambia naye twaenda tutarudi after 2 months. Waliporudi after 2 months wakampata mama anaendelea. Wakamsponsor yule mama na millions of dollars. Wakampatia pesa. Mama akawa landlord na mission ya kupatia na ndovu maji ikaishia hapo. Lakini utajiri ukaingia kwa mama. The unique way of God. Sio Mungu alikwambia upitie wapi. Wewe ufikiri ukiambiwa sahihi nenda upatie ndovu maji utaanza kukemea, shinde, shinde, pepo mchafu. Niende kule nini ndovu maji huko. Kwaitwaje kule? Matanomani. Shindo hiyo ni pepo. Hiyo ni pepo ya Shakahola. Hiyo ni pepo, ni pepo ya Mekatilimesi. Utaanza kukemea. Na ndio maana ni vizuri kuelewa the voice of God. Kwa sababu the voice of God haikuji ya kupendeza. Inaweza ikaja na vitisho, inaweza ikaja hata kama si Mungu. Inaweza ikaja tu ikulipisha gharama. Haleluya. Sasa niambie kama Mungu, mtu anaitwa Elijah. Uambie Mungu anamlisha Elijah, anamwambia nenda kwa mapango. Alafu uwe ukinywa yale maji ya Keriti, kijito cha Keriti, alafu nitatuma kunguru asubuhi akuletee mkate na nyama na jioni akuletee mkate na nyama. Wewe unafikiri ni kitu kunguru mwenyewe ana diet? Sasa niambie kama njaa iko katika hiyo mji, Samaria ilikuwa na njaa, nyama ingetoka wapi? Ni nani alikuwa analima atengeneze mkate? Lakini akaamua kufuata hiyo sauti. Akaenda akakaa kwa mtu. Asubuhi akiamka anaoga uso, anangojea kunguru.
Kunguru anakuja na mikate na nyama. Kunguru hakusema hata mwewe, hakusema hata angalau tuseme njiwa anaweza asikule mkate na nyama, lakini kunguru yule ambaye hata ukiweka kiazi ukiangalia kando anapita nacho, ndio huyo huyo alimletea Mungu. Wakamletea, wakambwagia nyama. Na sasa huwa nataka kuulizaga, tukifika mbinguni Mungu atusaidie, tumuulize Elijah, hii nyama ilikuwa ni choma ama ni fry ama ni karanga? Tumuulize. Maana hakuwa anapika, si, alikuwa analetewa nyama asubuhi. Na tuulize ni ya mbuzi, ni ya ng'ombe ama ni ya fisi. Tuulize tu. Alikuwa anakula asubuhi na mkate na nyama, jioni mkate na nyama. That was the unique way of God. Anatolewa, anaenda kuishi kwa pango. Pango wa kufurahisha, hakuna hata mattress, ni mawe matupu. Kunguru anakuletea mkate hata hajaoga mdomo. Unakula mkate hujui imetoka wapi. That was a unique way of God. Baada ya kijito kukauka tena anamwambia kuna mama wa Sarepta nimeandaa, mama mjane atakulisha. Alafu anatumwa kwa mjane. Mjane hana mume, ako na mtoto. Sasa pesa hata ya kumlisha itatoka wapi? Na hata watu wakimuona Elisha hapo kwa huyo mjane, si watasema nabii amevamia? Si wangesema hivyo? Lakini it was the unique way of God. Akaenda pale akakuta kamjane kanaokota kuni mbili, alafu kikule kikufe. Anamwambia nimekuja, Bwana amenituma. Nataka uende ukanitetee maji nikunywe. Akakimbia. Wakati anaenda mbele anasema bwana, sio maji, nataka utengeneze mkate. Hata nabii anasema sasa nimebakia na haka kakozi kaunga. Nikule na mtoto wangu tukifo. Ndio maana tunatafuta hata kuni mbili, hata si tatu, mbili ambazo zitaivisha, tukishakula tusibakishe hata kuni. Tukifa tufe. Mambo yetu ya hisia, akaambia wewe niletee nikule. The unique way of God. Sasa niambie, mjane anatengeneza mkate, mtoto hajakula, yeye hajakula, nabii anakula. Ndio maana kuna masaa mengine Mungu anaweza akakuitisha vitu, maana ni njia yake ya wewe kukubarikia. Mungu hanaga huruma na shida yako. Mungu anatafutaga njia ya wewe kukutoa katika hiyo shida. Na njia ya wewe kukutoa katika hiyo shida ni njia yake ambayo utaipitia. Na ndio maana alipotaka kutoa yule mama mjane kwa shida ya kupata, kwa shida ya laana ya chakula, ilibidi amwambie apatiane kile chakula alichokuwa nacho. Umenielewa? Akapatiana mkate aliokuwa nao kwa nabii. Nabii akakula akashiba, mama anaangalia na mtoto. Na wewe elewa, mtoto akiwa ako na njaa na anakuona unakula, mkono wake utaenda na macho yake ataenda kwa mkono, yaende vile vile unameza na ajifanye kama yeye anataka kukula. Yaani ata behave kimaajabu. Si tunaelewa watoto vile wanafanyaga? Hawasemi kujifanya kama mkupitia huko. Ni kweli ama ni uongo? Haleluya. Akaangalia mtoto paka akamaliza. Niambie leo ni nani anaweza akasikia sauti ya Mungu apitishwe mahali kama hapo? Ni wawili watatu watasikia hiyo sauti. Na aliposhiba nabii na akasindikiza na maji, anamwambia sasa rudi, enda kwa kikapu chako, angalia mafuta na kikapu huko. Akienda kwa store anakuta kapu limejaa unga na mafuta yamejaa kwa mtungi. Wow, si watu wanasikiaga miracles. Hiyo ndio miracle. Lakini imeletwa kwa nini? The unique way of God. That means ya kwamba when you follow the unique way of God, inaweza kukuaccessia miracles kwa maisha yako. Hallelujah. The unique way of God. Mungu alipotabiri ndani ya Elijah katika malango, akasema kesho majira kama haya kutapimwa unga katika haya majira na utauzwa. Kamzee kalikoko pale kanalinda malango, kakasema hey, hata mbingu zifunguke, wacha kutudanganya. Akaambiwa utaona lakini hautakula. Mungu akatengeneza njia yake ya kipekee. Kwa macho ya mwanadamu, yule watchman aliyekuwa pale alikuwa anasema ukweli. Maana hii miaka yote, miezi yote, miaka mitatu na miezi 6, hakuna hata njaa, hakuna hata chakula. Sasa wewe umekuja unatuambia ati kesho masaa kama haya kutapimwa unga, utatokea wapi? Akaangalia akasema uongo. Akaambiwa utaona na utakula. Lakini Mungu ako na unique way.
Mungu akaamua kuingia kwa watu wanaitwa nani? Wenye ukoma wanne. Akawatia moyo wa kuinuka na kwenda katika kambi la Washami. Wakaenda, jinsi walivyokuwa wanaenda, wakasikilizika kama vishindo vya jeshi kubwa linalokuja la Waisraeli. Washami wakatimua mbio, wakaacha vyakula vyao. Wenye ukoma walipoingia wakakuta tenti zimejaa vyakula, zimejaa magunia ya posho. Wakapatiana habari ya kwamba chakula kimeachwa. Jeshi la wana wa Israeli likakuja likakusanya vyakula likapeleka katika yale malango. Kesho masaa kama hayo watu wakaenda wamepanga laini, wanataka kugawanyiwa chakula vile nabii alisema. Haleluya. Na yule watchman akaanza, mwacheni kusukumana, panga laini. Watu wakamsukuma wakamkanyaga vile nabii alisema. Mwambie Mungu the unique way of God. Akaona lakini hakupata hata kamkebe kama hindi. Alikufia hapo hapo. Na ndio maana neno la mtumishi wa Mungu ni kitu cha maana sana. Linaweza kukufungulia anga likaharibu anga yako. Praise be to the Lord. Huyu mzee kama angesema wacha tuaminie Mungu vile umesema itatendeka, angeliona na akakula. Lakini aliipuuza. That's why kuna watu wengi tuko katika bondage kwa sababu kuna vile Mungu aliongea na wao kupitia kwa watumishi wa Mungu, lakini they ignore. Wali ignore. Walifanya mambo tu ovyo ovyo. Wakasema si lazima. Na Mungu alikuwa anakupitishia hiyo njia. Alikuwa anataka upitie hiyo njia. Alikuwa anataka upitie hayo makusudi hayo. Na ukishapita hiyo njia uone mshindi wako. So unique way of God inaweza kuja kupitia even the mouth of a prophet. Inaweza kuja through his word. Inaweza kuja through your dreams, even through visions. Na ndio maana not every dream unaiota usiichukulie tu ignorance. Kuna nyingine ni njia Mungu ameintroduce kwa maisha yako ili uweze kuiombea ama uweze kuidai. Kuna watu tunaota ndoto alafu tunaamka tu tunasema niliota, wacha ikae huko, haitafanyika, haitafanyika, haitafanyika. Ile ndoto angalia uzito wake. Haleluya. Kuna wengine Mungu anakuongelesha na prophetic way. Anasema fanya hivi na wewe utafanikiwa. Wewe unaona hiyo ni Mungu, Mungu amekuitosha. Unaangalia vile Mungu amesema nifanye, alafu unaangalia the situation uliopo. Unasema hapana, sitafanya. Hii hata Mungu mwenyewe anajua. Mungu anajua, lakini he knows why. Kwa nini ametaka ufanye hivyo? So wapendwa, leo tu nataka nikutie moyo kwa hiyo. But tunataka kuingia katika maombi. Mwambie Bwana, nataka your unique way.